Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Wizara ya mambo ya nje ya Iran imesema katika taarifa yake kwamba Iran na Russia zilikuwa zikishirikiana kwenye maendeleo mapya ya teknolojia hata kabla ya vita vya Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Nasser Kanaani alisema hata hivyo kwamba katika kipindi cha hivi karibuni hakuja kuwa na maendeleo yoyote katika swala hili. Akimaanisha kwa sasa ushirikiano huu wa teknolojia ni kama umesimama. Kauli hiyo imekuja baada ya mshauri wa usalama wa kitaifa wa White House Jake Sullivan kusema kuwa habari zilizopokelewa na Marekani zinaonyesha kuwa Iran inajiandaa kutoa mafunzo kwa vikosi vya Russia kutumia ndege hizo zisizo na rubani, akiashiria kwamba msimamo wa Iran kuhusu vita vya Ukraine ulikuwa wazi. Kanaani alizilaumu Marekani na nchi za Magharibi kwa kuchochea mizozo duniani. Iran imejizuia kulaani uvamizi wa Russia dhidi ya Ukraine, badala yake imeiona NATO kama ndo chanzo cha matatizo yote. Lakini ikisema inaamini kwamba mzozo unahitaji kutatuliwa kwa njia ya mazungumzo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.